Aprili 30, good morning Africa, good morning Tanzania. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo ya hapa nyumbani Tanzania. Leo tuanze na gazeti la Mwananchi. Kubwa zaidi ni mechi ya FA Azam Sports Federation Cup ambayo itapigwa katika dimba la Nelson Mandela pale jijini Sumbawanga, Yanga na Tanzania Prisons. Mwananchi anasema Mbappe ataja kuigharimu PSG. Habari ya kimataifa Tanzania hapa, Prison wanajela jela hawa, Yanga mechi ya kibabe FA Cup. Lakini pia gazeti la Nipashe wakisema Simba hatujasajili kwa kushinikiza, wakiandika kwenye gazeti la Nipashe. Lakini Yanga Prison wanajelajela hawa, wanasema hawachomoki. Kocha wachezaji wasema ni mechi ngumu, lakini wamejipanga kuvunja mwiko. Gazeti la Majira wakisema Prison wanajelajela, Yanga lazima kieleweke leo Azam Sports Federation Cup. Azam Biashara United zatangulia robo fainali, Simba waitahadharisha Kagera Sugar katika mchezo wa kesho katika dimba la Mkapa saa 1 jioni saa za Afrika Mashariki, Azam Sports Federation Cup. Gazeti la Jamvi la Habari wakiandika mengi, kubwa zaidi ni mfumo wa mabadiliko, Yanga waingia hatua nyingine. Lakini kwa habari nyingine, Simba waitumia salamu Yanga kuhusu ubingwa. Lakini pia dabi ya Kariakoo tarehe 8 nayo pia endelea kunguruma, itakuwa ni Mei 8. Gazeti la Habari Leo pia akisema Azam FC Biashara United zatinga hatua ya 8 bora robo final FA Cup. Simba ainifungi tena, anasema kocha mkuu Baraza. Anasema lakini pia Prison Yanga kufa au kupona leo pale Sumbawanga. Mwanaspoti anasema yeyote aje, Gomez Kirosafi ahidi kutam Simba dabi ya Kariakoo iki anaendelea kunukia, lakini mkataba mpya wa Shabalala washtua watu wengi, wakiandika habari kwa undani zaidi. Lakini pia dakika 90 za ufundi wa kocha mkuu wa Yanga. Mwanaspoti kimataifa anasema mnakera PSG wapewa makavu live. Hii ni baada ya kupoteza mchezo wao wakiwa nyumbani dhidi ya Manchester City. Hii ni michuano ya klabu bingwa barani Ulaya. Asante kwa kuendelea kuungana nasi kupata habari za michezo zote kutoka Tanzania, nje ya mipaka ya Tanzania. Kuwa nasi wakati wote.